Ni time nyingine ndani ya PTVTanzania na mimi Ngovi the Don, mnyama mkali Don the Don. Sasa leo ishi kubwa ambayo nimekuja nayo ni ishi ambayo inamuhusu mwanamuziki Konde Boy, Jeshi Jeshi for everybody aka amiliki mjeshi wa jeshi la Konde Gang. Sasa ishi kubwa ambayo nimekuja nayo ambayo inamhusu mwanamuziki huyu mkubwa Tanzania Konde Boy ni ishu ambayo inahusu yeye na albamu yake mpya ya Afro East. Mwanamuziki Harmonize Konde Boy, ukumbuke kuwa wiki iliyoisha ilikuwa ni siku ambayo alidrop albamu yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Afro East, albamu ambayo imesheheni ngoma kali sana, mikwaju mikali 18, nyimbo ambazo zimempa heshima kubwa sana. Imepata pongezi nyingi sana kwa watu mbalimbali, kila mtu kuizungumzia albamu ya Harmonize, alitrendi sana kinoma noma. Sasa lakini kitu cha kushangaza ni kwamba leo watu wanaicheki albamu ya Harmonize kwenye mtandao wa YouTube, watu hawaioni albamu ya Harmonize, na kwenye Boomplay albamu ya Harmonize ikitafutwa haionekani, yani ni kama vile imefutwa. Ukumbuke kuwa Harmonize wiki hii aliachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mama. Ni nyimbo ambayo watu wengi sana na maswali mengi sana na kuwa inakuwaje Harmonize kama nyimbo inakuwa na muda mrefu sana viewers haziendi. Na hata albamu yake vile ambavyo nyimbo kwa akiziposti kwenye mtandao wa YouTube ilionekana kuwa ilikuwa hazina nguvu kubwa sana za kwenda, yani nyimbo zilikuwa haziendi kama vile ambavyo ilitarajiwa, kwa sababu ni albamu ambayo ilitake mind ya watu wengi sana, ilipromotiwa sana, walikuwepo mastaa wakubwa sana sana, akiwepo hata na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mtu ambaye pia alihudhuria kwenye albamu ya Konde Boy Jeshi. Imekuwa ni kitu ambacho watu wanashangaa inakuwaje Harmonize, kuna kitu gani ambacho kimemtokea mpaka albamu kutokuonekana kwenye mitandao ya kijamii? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Nyimbo ambayo inaonekana, nyimbo ambayo ameiposti na video yake, nyimbo ya Mama ndo nyimbo ambayo inaonekana, na nyimbo hiyo nayo ipo kwenye albamu ya Afro East. Kuna kitu gani ambacho Harmonize amekiona ndo ikasababisha yeye akaenda kuifuta albamu yake na kutoa ngoma zake katika mitandao ya kijamii? Ukumbuke watu wengi sana walikuwa waliweka mia kwa mia kuwa ni albamu ambayo itakuja kusumbua sana, na wengine wakifananisha kuwa albamu ya Konde Boy itakuja kuwa albamu kubwa kuzidi hata ile ambayo alifanya Diamond Platnumz, nazungumzia A Boy from Tandale. Imekuwa ni wakati ambao Konde Boy kwa sasa hivi kama anapitia kwenye wakati mgumu kidogo, kwa sababu watu wengine wanasema kuwa Konde Boy umetoa album kwenye kipindi kibaya sana, watu wako busy na corona. Yaani ametoa album akiwa kwenye kipindi kibaya, watu hawako tena kwenye kuingia kwenye mitandao kudownload ngoma nini, wako busy kwenye corona. Lakini hayo ni maneno tu ambayo wanaongea mashabiki mbalimbali, labda haieleweki kuwa kwa nini wanaongea maneno hayo, kwa sababu mwanamuziki kama Rayvanny Vanny Boy ametoa nyimbo ambayo inaitwa Corona. Ndani ya siku mbili ilikuwa ishagonga viewers milioni 1, lakini Konde Boy aliachia mkwaju mpaka sasa hivi na karibuni 5 days, lakini haijafika bado viewers milioni 1. Watu wengi wana kampeni hapa katikati, inakuwaje Konde Boy tangu atoke Wasafi, inamaanisha kama viewers hawapo, yani viewers hawaendi kumsupport Konde Boy, ikiwa ni mtu ambaye ana subscriber wengi sana kwenye mtandao wa YouTube kuliko hata Vanny Boy Rayvanny. Lakini issue nyingine pia sasa hivi wanakuwa na kampeni sana kati ya Harmonize na Mbosso. Watu wengi sana sasa hivi wanaonekana kuna ni hivi hawa watu wawili Harmonize na Mbosso kutokana na vile nyimbo zao ambazo zinaenda na zimepokelewa katika mtandao wa YouTube. Mbosso ni mtu ambaye ametoa nyimbo juzi kati, lakini inaonekana viewers wengi sana, nyimbo ambayo ametoa sasa hivi inakimbilia viewers milioni 1 ndani ya siku chache sana. Na Harmonize kimwangani mwanamuziki mkubwa sana kuliko hata Mbosso. Sasa swali linakuja ni aje Harmonize anakuwa watu wengi ama mashabiki wake wengi sana hawamsupport kwenye mtandao wa Wa mtandao wa YouTube. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na leo tunakuja kusikia kwamba albamu ya Harmonize Afro East kwenye mtandao wa YouTube haionekani. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa Konde Boy? Na kwenye Boomplay pia albamu hiyo haionekani, yani nyimbo hazipo. Kuna kitu gani ambacho Harmonize amekiona mpaka kuweza nyimbo hizo zitoke, ama wao YouTube wenyewe ama Boomplay wenyewe ndio wameamua kuzitoa hizo nyimbo? Kwa sababu inasemekana kuwa Harmonize katika albamu yake hiyo kuwa nyimbo nyingi ambazo zipo mule ni mapigo ambayo yani kama amekopi hivi kutokana kwenye ngoma za wasanii wengine. Je, hilo lina ukweli wowote na ndio maana nyimbo hizo zikatoka ama ni aje? Lakini hii ni kitu ambacho Konde Boy watu wengi wanakuwa wanajiuliza, hawaelewi ni kitu gani ambacho kimetokea hivi hivi na vile mpaka kuweza kutoa albamu katika mitandao ya kijamii. Labda Harmonize atakuwa amechukulia serious kuwa ndio maana akaitoa, kwa sababu kama ambavyo vinaendelea kuwa corona ndio imesababisha albamu yake watu wengi wasifuatilie, ama kuna kitu gani chingine ambacho Konde Boy amekiona? Lakini kama ni corona, mbona nyimbo ya Mbosso na nyimbo za ya Rayvanny, nyimbo ambazo zimetazamwa sana na kati zimetoka ndani ya wiki hii pia, ikiwa ugonjwa huu wa corona umeingia Tanzania ndio umekuwa gumzo sana. Kuna kitu gani ambacho kinamkwamisha Konde Boy mpaka sasa hivi anapitia katika wakati mgumu kiasi hichi? Kumbuka kuwa Konde Boy katika uzinduzi wa albamu yake vitu vingi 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 vyana vikubwa ambavyo vilitokea na ngoma kali sana ambazo zimo kwenye albamu yake, nyimbo ambazo amefanyia na Burna Boy from Nigeria, Skales from Nigeria, Lady Jaydee from 255 Tanzania, nyimbo amefanya na Khaligraph Jones from 254, nyimbo kali sana, na amefanya nyimbo na pia na Morgan Heritage kutoka Jamaica. Ni nyimbo kali sana. Inakuwaje watu hawaendi ku download hizi nyimbo, hawaendi ku view hizi nyimbo na kukosa viewers? Ama ndo kitu ambacho kimempa hasira Harmonize mpaka kwenda kuzifuta, kwa sababu kuona kama anawafanyia kazi mashabiki hewa ambao hawamsapoti kwenye mtandao wa YouTube, ama ni aje? Hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi watu wengi sana sana wanajiuliza kama ambavyo hivi najiuliza mimi, lakini watu wengi wengine wanakwambia kuwa katika watu ambao wapo katika mtandao wa YouTube wa Harmonize, wengi wao sana walikuwepo naye pamoja kipindi yuko Wasafi. Kwa hiyo sasa hivi kama mshikaji baada ya kujitoa Wasafi nini, wale viewers ambao walikuwa wakimsupport kutoka Wasafi ambao wana mshabiki wa kweli na watu wa Wasafi kuwa kama wamekata hivi, yani kama wamemsusa jamaa, wamemkataa. Kwa hiyo hawa ambao wana viewers sasa hivi ndio mashabiki wake wa ukweli. Hiyo ni maneno tu ya watu, kwa sababu Konde Boy ni moja kati ya wasanii wakubwa sana, wasanii ambao wanapendwa sana Tanzania, wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana. Labda watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaenda sasa hivi. Watu walitegemea sasa hivi kuona Konde Boy na albamu yake ambayo imetoka sasa hivi, kuona labda nyimbo kama Mama sasa hivi ishagonga viewers milioni 3, milioni 4, kama ambavyo anafanya Diamond Platnumz ndani ya wiki moja, kitu cha kawaida kupata viewers milioni 4, 5. Walitegemea Konde Boy naye kuja kuwa moja kati ya wapinzani wakubwa sana wa Diamond Platnumz Simba, kuja kuwa mtu mmoja ambaye atakuja kutoa changamoto kubwa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, sababu Diamond Platnumz inaonekana kama sasa hivi amekosa mtu wa kumchallenge, yani sababu mshikaji ana tabia fulani, akiachia nyimbo asubuhi mpaka ifike saa 4 usiku viewers milioni 1. Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Na picha ambayo ameiposti Harmonize Konde Boy Jeshi kwenye mtandao wa Instagram muda mchache uliopita, inaonekana Harmonize ameposti picha akiwa na watu, lakini kama anacheka fulani hivi. Watu wengi wanaichukulia kama picha ile kama picha ambayo ina maswali fulani. Watu wengi wanajiuliza kuwa kuna kitu ambacho Harmonize akaposti picha ile na kuonesha kama staili fulani ya kucheka, kama kuna kitu ndani yake ambacho kipo ambacho kinaendelea. Na wengine wamekwambia kuwa wakumbuka kipindi anaitoa album Konde Boy siku ile, ni kwamba bosi wake wa zamani Diamond Platnumz ni mtu ambaye aliposti albamu ya Harmonize, lakini yeye Harmonize hakuonesha kuwa support yoyote, kuwa brother umeiposti, thank you my brother, asante kwa support yako, ama ni aje? Na lile cheko ambalo amecheka Konde Boy inamaanisha nani alikuwa akimpa lile cheko? Na mbona baada ya muda mfupi tu ya album kutolewa kwenye mtandao wa YouTube na Boomplay, Harmonize aliposti picha ile akiwa anacheka cheko fulani hivi amazing. Hawa ni mambo ambayo watu Wengi sana wanajiuliza inakuwaje mpaka zinatokea vitu hivi. Sasa ili kuzipata info zote kwa wakati zaidi, basi endelea kukaa na sisi hapa hapa, tutakuwa kukuletea kitu ambacho anytime utakuwa ukifurahi na kuenjoy zaidi. Kitu cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini, na kitu cha muhimu zaidi zaidi na zaidi utakuwa umetisha sana ni kwamba bonyeza hapo alama ya kengele hapo chini, mradi uweze kupata notification zetu kila wakati anytime, mradi uweze kuenjoy burudani vitu kama hivi. My name is Ngovi the Don. Thank you.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.